Mimi mwenyewe nikupe ushuhuda wangu kidogo. Mimi mwenyewe kuna siku Mtume Meshake aliwahi kuniamakia, alinifokea.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Haya ni mambo ambayo Mungu amenidai kwa muda mrefu niyasambaratishe sana sana kwa wachungaji, lakini leo nitamwambia nyinyi kupitia video, kwa sababu wachungaji ni vichwa vigumu na watu sikia. Kama vile walivyodharau manabii wa zamani, wanadharau ujumbe wa Mungu wa sasa pia. Kwa hiyo tuwe angalisho sana ndugu zangu. Tumebaki wachache ambao wanahubiri ukweli, ambao hawaogopi. Tumebaki ni wachache sana. Kwa hiyo tuwe makini, tuko kwenye siku za mwisho. Hii ni ujumbe ambao Mungu amenipa mara nyingi, kwamba mwana kondoo anakuja, tujiweke kwenye mstari. Mafundisho haya ambayo nitamfundisha, muelewe kwamba yanahusika sana na uamsho. Ni uamsho wa kanisa. Yesu yuko mlangoni. Yesu yuko mlangoni. Sio mchezo, sio mitani au sio mizaa. Bwana Yesu Kristo yuko mlangoni. Nyinyi ambao mnaoneka masiala ya kwamba mambo haya yamesemwa tangu zamani, ndiyo, lakini zamani yetu sisi wanadamu sio zamani ya Mungu. Kwa hiyo muelewe ya kwamba Yesu yuko mlangoni. Na hivi ndio, yaani amekuwa mlangoni kwenyewe kwenyewe. Kwa hiyo Bwana aturehemu sana. Kwa nyinyi ambao mtashikilia ujumbe huyu, Mungu amubariki. Ila nitaanza, nimetenga ujumbe huyu, nimeutenga mara mbili. Ujumbe wa kwanza unahusika na vya nje. Vya nje, yani mipambo, unavyojipambia wewe, kujistiri. Sana sana hii itahusika na wanawake. Ujumbe wa kwanza juu ya wanawake, kitu ambacho Mungu afurahii, Mungu anachukia. Wanawake, nywele zenu, yaani hamwezi mkaishi bila kuvaa vinywele vya ubandia. Hamwezi mkaishi, hamwezi mkwenda kanisani. Na cha kushangaza, mchungaji wako mambo hii akuambia kwamba ni dhambi. Mara nyingi utakuta tena ni mama mchungaji ndo anavaa uchafu kama huyo. Kwa hiyo Mungu aturehemu sana. Nywele, kichwa cha mwanamke akistahili hata kusukwa, lakini nyinyi mnasukwa. Nyinyi mnasukwa, yani mnaona nywele zenu ni zenu tu, mnabadili rangi. Mimi hapa nilipo nimefanya yoyote. Kama kusukwa nywele nimesukwa, kama kutogwa nimetogwa, masikio yangu haya hapa. Lakini ni mambo ambayo Mungu amenipitisha nipate kujua wokovu wa kweli na nipate kumuogopa. Lakini wengi wenu mnajiita Wakristo, na cha kushangaza ndiyo kanisa imewekwa na Mungu kwa wale ambao waliopotea. Hiyo ni kweli. Lakini kuna utofauti wakati ambapo mwanamke huko kwenye kwaya, wewe sio tena wa nje, wewe umekuwa wa ndani. Na kama Paulo alivyoandika katika Wakorinto 5, je, sio Mungu ambaye atawahukumu wale walio nje? Lakini sisi tuwahukumu wale walio ndani. Alafu tena akasema, ondoweni mdhaifu katikati yenu, ondoweni mchafu. Lakini unakuta kwaya mzima vimanywele feki, nywele sio zao, mara nyingi ni nywele za watu. Nywele hizi maperike ni nywele za watu, lakini wewe unazivaa na unajisikia fieri, unaona unapendeza. Haujui kama mtu huyo alikuwa ni mzinzi, haujui kama mtu huyo alikuwa ni kahaba, lakini wewe nywele zake unazivaa. Na ndio maana wengi wenu wanaanguka na mapepo, maisha yenu yaendelei, mnavaa dhambi mtupu. Kesho mnafika na mnalia mkanisa, mnalia mkanisa. Wapi? Mungu amrehemu sana. Juu ya mivalio na mipambio nimegusia pia mahereni, masheni, manini. Haya yote hayamfurahishi Mungu. Haya yote hayamfurahishi Mungu. Nitampa vipande ambavyo vitamsaidia Mtasoma Petro wa kwanza sura 3 mstari wake wa 3, pia mtasoma Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wake wa 9 shuka. Jua kujipambia tena mwanamke suruali. Wanawake mshapenda masuruali sana. Sijui kama tatizo ni wazazi au tatizo ni wachungaji, lakini nitalaumu wachungaji kwa sababu wazazi nao pia wanajifunza kwa wachungaji, wanajifunza kwa walimu wa kanisa. Ni hasara kubwa mwalimu wa kanisa, mchungaji, unashindwa kuhubiri, kukaripia watumishi wa Mungu juu ya kuvaa masuruali. Unakuta kwaya inavaa masuruali na inaimba, na nyinyi mnapiga makofi. Mna hasara kubwa sana. Kwa hiyo mchunguze sana mivalio ya wanadamu kwenye makanisa. Biblia inaandika mwanamke aweza akachangia nguo na mwanaume. Sio eti sheria imeharibika, hapana, sheria kingali pale pale. Yesu hakuharibu sheria, amekamilisha. Amekamilisha yote. Kwa hiyo wanawake, muache kuvaa masuruali. Mnamshirikisha Mungu, na kitu ambacho mwe mnaelewa ni hiki. Naweza nikasema mambo yote haya, lakini mwe mnajiuliza sasa, Yesu anafika leo anakuta na luperike, utafanya nini ndugu yangu?
Kuelewa ujumbe wa Mungu unaotolewa na mtumishi wa Mungu kwanza ni neema, kwa sababu si kila mtu ambaye analo sikio la kusikia ujumbe kutoka kwa Mungu, ujumbe huu ukaingia ndani ya akili yake, akili ikaenda kujadili na moyo na mabadiliko yakatokea. Sio kila mtu amepewa neema hiyo, na ndipo panapoanzia ubishi katika makanisa ama ndani yetu sisi wa Kristo. Roho wa Mungu anapomtumia mtu fulani kwa ajili ya kunena ujumbe fulani, huo ujumbe unakuwa umetoka ndani ya Roho wa Mungu. Kwa hiyo ili ujumbe huu upokewe na ufanye kazi ndani ya mtu huyu anayesikia, mtu wa pili, lazima huyu msikilizaji na yeye awe na Roho wa Mungu, ambaye huyu Roho ndiye atakayemsaidia kuelewa hichi kinachoongelewa na Roho huyu huyo wa Mungu. Alafu huyu Roho aliye naye ndiye atakayemsaidia pia kupondeka, kuelewa, kushuka chini na kufinyangika. Kwa hiyo mtu ambaye anasikia ujumbe kutoka kwa Roho akaweka ubishi, ule ujumbe yeye akautafsiri kwamba huyu bwana ananisema sema, huyu mwalimu ananifokea fokea, huyu mwalimu kwani yeye hana makosa, huyu kwani yeye kusema sema makosa ya watu. Tatizo haipo kwako. Ina maana kwamba wewe yawezekana Roho anayetoa haya maneno hayuko ndani yako, na kama yuko ndani yako, yawezekana umemzimisha. Unachohitaji kwamba ujitengeneze ili Roho afanye kazi vizuri ndani yako, ndipo utakapoweza kuelewa haya ambayo watumishi wa Mungu wanaotumiwa na Mungu, awe mwalimu, awe mchungaji, awe mtume, anapokuwa anatumiwa vizuri na Mungu akaonena maneno yatokayo kwa Bwana, ndipo utaweza kumwelewa. Hapa siongelei haya mafundisho tunayoyafanya kwenye ibada zingine, kwenye mikutano mingine, kwamba unakuta mtu vichekesho vichekesho, watu wanacheka, wanafurahi, wanatoka mle, mbavu zinawauma, misuli ya tumbo inawauma na kucheka kwenye mahubiri. Hivyo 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 vya kwako hivyo, siongelei hivyo hivyo vya kwako, naongelea jumbe kutoka kwa Mungu zinaeleweka kwa watu ambao wanaruhusu Roho wa Mungu awawezeshe kuzielewa, na ndipo panapotokea na mabadiliko.
Wazo lako la kwanza hivi kabisa utajua ya kwamba moyo wako utakuwa uko confident ya kwamba wewe nawe utaenda na Yesu na mapereke vyako. Au wewe unajiweka wakati wa Yesu. Wakati wa Yesu alikuwa akihubiri injili hapa duniani, wewe nawe ungekuwa unatembea na Yesu na vimasuruali vyako? Hapana, angekwambia badilisha. Unajaibisha mwenyewe. Hauna utu, hauna aibu. Mama mzima unavaa suruali mkanisa, unafundisha nini? Unaonyesha mwili, hauna aibu. Kwa hiyo Mungu amhurumie, Mungu atuhurumie sisi wote. Muombe msamaha, muungame jambo hilo.
Tafadhali mubadilishe mivalio kama hayo. Ni mivalio ya ujinga, ya ubatili na tena ni ya dhambi. Mipambio nyingine, makeup. Makeup. Unakuta mtu anafana amevaa vumbi kusura. Mtu anaamka, kanisa inaanza saa 9, mtu anaamka saa 5 kujipambia ma makeup, ma makeup, ma makeup. Macho sio yake tena, midomo sio yake, yani kila kitu sio chake tena. Yani fake tu. Anapovivua ni mtu tofauti. Lakini hivi hamna aibu. Hamna aibu. Cha kushangaza watumishi wa Mungu, mambo haya kabisa hamjafunuliwa hayo, au mambo haya hamkufundishwa hayo. Ninaelewa watumishi wengi au wachungaji wengi wanajivunia teolojia. Teolojia haifundishi mambo kama haya, kwa sababu wana teolojia sio waombaji. Sio waombaji. Maombi ndiyo silaha, ndio silaha kila kitu hapa chini ya jua. Ni waombaji ndio wataingia ufalme wa mbingu. Ni wale ambao wanadumu kwenye maombi sana, kwa sababu vita viko hapa kila siku. Shetani atuachilii. Sasa nyinyi mnategemea teolojia, mnashindwa kuomba. Na ndio maana mambo haya mnakosa hata ujasiri wa kuyaongelea. Muwe makini sana. Mhubiri kuhusu makeup, mwanamke astahili kuvaa makeup. Mwanaume nawe pia. Wanaume nao washa kuweka poda. Hata aibu. Wanaume mnavaa poda nyinyi nao. Mnajali sana mupendeze kanisa, mupendezee watu, lakini sio kumpendezea Mungu. Sio kumpendezea Mungu. Swala lingine, kunawia. Kunawia, kuna kunawia ya aina nyingi. Kuna kunawia ya mafuta, kuna kunawia ya sabuni. Haya yote ni kunawia, yote ni uchafu kwa Mungu. Mungu ashanituma kwa watu wengi nikawaonye kuhusu jambo hili. Wakati nawekwa kwenye maono, kuna ugonjwa, nimesahau jina ya huyo ugonjwa, lakini kuna ugonjwa wa kuchubuka ngozi. Kuna ugonjwa wa kuchubuka ngozi. Mara yote ile Mungu ananiambia kuhusu mtu nikamuonye kuhusu kunawia. Uwaga anaonyesha ugonjwa huyo. Ugonjwa wa kuchubuka ngozi. Sasa wewe unajichubua ngozi uliopewa na Mungu. Siku hizi imekuwa ni aibu sana. Siku hizi imekuwa ni aibu sana. Familia nyingi zinanawia. Utakuta familia nzima kabisa, watumishi wa Mungu, wa Kristo, familia nzima. Na mafuta haya mimi nimewahi kuyatumia. Kwa sababu ni mafuta ambayo yanawasha macho. Utamka macho yote ni nyekundu. Lakini wewe unapaka mafuta kila siku na unaongezea dozi ya mafuta. Sio weupe wako uliopewa na Mungu, unamtukana Mungu ndugu yangu. Geuka, achana na ujinga wa dunia. Huyu ni ubatili, hautakufikisha fasi yote ile isipokuwa jehanamu. Neema ndiyo ni tofauti kwa kila mtu, lakini ndugu yangu, Yesu anaporudi leo, hautaingia ufalme wa mbingu na ngozi ya kunawia. Na ngozi ya kunawia hautaingia ufalme wa mbingu. Haijalishi unanena kwa lugha, haijalishi unaombea wagonjwa sana, haijalishi wewe unahubiri, haijalishi wewe yani uwe una kipawa cha aina gani, haijalishi, wewe ni kilalo tu. Neema labda ya Mungu iwe juu yako, upate nafasi na fursa siku ya mwisho yako hapa ulimwengu, wewe uungame mambo haya. Lakini jambo hii nalo pia uliungame. Kama unatumia mafuta haya, ungama, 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 ungama. Tengeneza na Mungu, tupa mafuta haya, nayo pia nenda kukahubiri kwa wengine ya kwamba mafuta haya ni dhambi. Na Bwana Yesu asifiwe.
Lakini unapoambiwa mambo ambayo neno la Mungu lenyewe ndilo linatuagiza hicho anachokisema, una sababu gani ya kutia mashaka mahali hapo? Kwa hiyo tusiwe mabalozi wa kutetea dhambi, wala hatukuandikiwa ndani ya neno la Mungu kwamba mama wachungaji ndio mamodo wa Wakristo, kwamba tujifunze kuvaa au kuonekana kama wanavyoonekana mama wachungaji. Sio hiyo. Mimi mwenyewe nikupe ushuhuda wangu kidogo. Mimi mwenyewe Kuna siku Mtume Meshake aliwahi kuniamakia, alinifokea. Unajua hakunifokea kwa sauti tunaongea, lakini aliniandikia message. Yaani kuna ile hali unasoma message ni fupi ya sentensi kama 4, lakini unavyosoma message Roho wa Mungu anakushuhudia hii message ilipotoka, huyu mtu alikuwa na temper, yani akili yake ilikuwa imefika sehemu gani. Yaani Roho wa Mungu anakuambia ndani yako, unasoma message lakini unasikia kufokewa. Unasoma message lakini unasikia jazba ambayo mtu alikuwa nayo. Yaani unasoma message na kuambia message inaongea sauti kwamba huyu mtu anaongea hii message kwa kuandika akiwa na hali gani ya kufikiri, na hali gani ya hasira, na hali gani ya kuumia. Ya siku moja nilifanya interview na kiongozi fulani wa kundi moja la uimbaji. Kwa hiyo katika ile interview, wakati wa kuedit ile interview, nikachukua vipande fulani, vipande viwili hivi vya nyimbo zao nikaweka ndani ya ile interview. Lakini kweli kusema kweli, vile vipande vya zile nyimbo havikuwa sawa. Watu wanaonekana kabisa wako vibaya, kwa maana kwamba mavazi yao na muonekano wao ulikuwa mbaya. Hata wakati nafanya editing, Roho wa Mungu alikuwa ananishuhudia kwamba hivi vitu vikoje, lakini nikachukulia kama easy, nikaona tu kama easy ni effect kwa ajili ya kuelewesha watu. Lakini nashukuru Mungu, wakati Mtume Meshaki aliwahi kuona hiyo interview akaiona, ndipo aliponiandikia sasa message in private, hakuweka kule kwenye comment, akanitumia message. Kwa hiyo wakati ninasoma ile message, mimi mwenyewe nilifeel ananifokea. Yaani wakati naisoma, yani unasoma maandishi lakini utu wa ndani, roho wa ndani anakufokea. Yaani unasoma message inakuwa sasa ndani mwako inaongea. Binafsi nilijisikia kwamba kweli nimekosea. Binafsi nilijisikia kwamba nilichokifanya sio sahihi. Na nikaona huyu bwana amenifokea. Lakini Roho wa Mungu akanishuhudia kusema kwamba unatakiwa upone katika hili. Mimi hakunitafsiri kwamba ananiongea ongea, hakunitafsiri kwamba kwa nini ananiingilia. Roho alinitafsiri hicho anachokuambia mtumishi ni kizuri. Hatua niliyoifanya, nilichukua ile video nikaifuta. Na si tu hiyo, nikaingia ndani ya album sasa ile video bank ya channel hii, kupekua video zote zinazofanana na ile video zote na za zamani za mwaka uliopita, miezi 9 10 zilizopita, ambazo hata yeye hakuziona. Nikaanza kuzifuta zote, kuzifuta zote, kuzifuta zote, kuzifuta zote. Kwa hiyo ninachoweza kusema hapa ni kwamba hata haya tunayofundishwa, kufanya hichi Mungu hapendi, kuvaa hivi Mungu hapendi, kuonekana hivi Mungu hapendi. Ukiona wewe hilo neno unalipokea kwa namna kama vile unakosolewa, kama vile unasumbuliwa. Kuna jambo ambalo bado unalihitaji. Si kumkosoa naye kuambia, kwa sababu anasema sawa sawa na neno, lakini unahitaji wakati mwingine wewe kujikosoa. Yawezekana Roho wa Mungu anayeweza kukusaidia kuelewa na kupokea hilo jambo, huyo Roho hayuko ndani yako. Mimi ni ushauri wangu, na niombe sana kwa watazamaji wa DC Connect TV. Yawezekana hizo video ambazo mimi nilizifuta uliwahi kuziona, ukaweka alama ya kuuliza kwa nini hivi, ama labda au kujiuliza. Nikuombe radhi sana, unisamee kwa kuona video kama ile ambayo mimi ndo nilipost.
Basi sasa nitaongelea nayo pia mambo ya ndani. Nitaongelea mambo ya ndani kwenye kanisa Mungu anayofunua, na juu ya uamsho Bwana anatayarisha jeshi lake, anatayarisha mambo makubwa, lakini tunamzuia Mungu mwenyewe. Tunamzuia Mungu kutokuwa na upendo. Wachungaji, muwe na upendo, mupendane, mfurahie wakati huyu, wakati wanafanikiwa mfurahie, wakati huyu anapata mfurahie. Sisi wote tuna kichwa hicho kimoja, Yesu Kristo. Sisi wote ni wa kanisa hiyo moja, kanisa la Mungu. Kwa hiyo muwe na upendo. Hii ni amri kwa Mungu. Hii ni amri kwa Mungu. Hata Biblia inasema sheria yote imekamilika kwenye sheria moja: penda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Tuwe na upendo. Mungu anatayarisha makubwa, Mungu anatayarisha miujiza ambao watatii sauti ya Mungu hii. Hakika siku hizi za mwisho kutakuwa miujiza nyingi sana ambayo itatendeka na watumishi wa Mungu ambao wako mkweli, ambao wako mwaki na kweli na yeye. Hakika. Jambo la pili, uombaji umepunguza. Maombi sio nyingi tena, umepunguza maombi. Wachungaji wengi wenu hamna nguvu za kiroho, mnajivunia mavyeti tu, mavyeti ya kuhubiri, mavyeti ya kufundisha mkanisa, lakini kweli nguvu za kiroho hamna hata kidogo, hamna hata kidogo. Mshuke, mumuite Mungu, mufunge sana, kwa sababu injili hii nimesema na nitasema tena, ni injili ya wenye nguvu. Hawezi ukapewa huduma usiwe tena mwenye nguvu. Unakuta muumini kwenye kanisa anazidi mchungaji nguvu za kiroho. Muumini anazidi mchungaji nguvu za kiroho. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida, haipasi iwe hivyo. Unapopewa huduma na Mungu tayari umetengwa na ulimwengu. Wewe maisha yako ni maombi, maisha yako ni kusoma neno, maisha yako ni kujifunza neno na kunyenyekea kwa Mungu na kusikia ujumbe kwa Mungu. Mungu anaongea nini juu ya kanisa? Mungu anataka nini? Lakini wengi wenu hamjui hata kama Mungu anaongea nini, kwa sababu hamna nguvu. Hamna nguvu, mtajua aje? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, jambo la maana sana juu ya wachungaji. Juu ya wachungaji, tafadhali mjifunze kuhubiri ukweli. Muweke ujasiri mkahubiri ukweli. Haijalishi ya kwamba watu watamkimbia kwenye makanisa. Kama kipawa hicho umekipata kwa Mungu, hakika kanisa lako halitabaki tupu. Utaendelea tu. Hiki nakwambia ukweli. Mara nyingi Mungu ashanifunulia kitu hiki. Waga anasema siku nitakapoanza kuongelea kuhusu mambo haya, siku ambapo nitaanza kuhubiria mambo haya, wengi watanichukia, lakini nitakapokimbizwa, iwe na aina gani, iwe kiuchawi, iwe kimaneno, iwe kinini, hakika hakuna siku hata huyo hata mmoja anaweza kanishika. Iwe kiuchawi, iwe kiumaneno, iwe kiusengenyo, hakuna hata siku moja, kwa kuwa ninaongea naye mimi ni Mungu. Kwa hiyo tuwe angalisho sana. Mnashindwa kuhubiri ukweli, mnapotosha watu. Na Yakobo 3:1 nasema kwamba tusiwe walimu wengi, kwa kuwa sisi walimu tutahukumiwa. Tutahukumiwa, yani tutahukumiwa na strictness kubwa zaidi kuzidi waumini wa kawaida. Nyinyi ni mwalimu, yani wewe unasimamia kondoo za Bwana, alafu wewe ndio kazi yako ni kuwapotosha. Hawaambii kweli, unaogopa kuwaambia kweli. Bwana tuhurumie sana. Na kitu kingine pia, ujumbe huu umufikie. Mnaenda kwenye sherehe, mnacheza manyimbo za kidunia, kesho mnaingia kanisani. Huyu ni mtumishi wa Mungu wewe. Huyu ni Mkristo kabisa. Unaenda kwenye sherehe unaketi na wakahaba, unaketi na wazinzi, unaketi na watu wa aina nyingi, lakini Biblia inaweka wazi. Biblia inaweka wazi. Mungu ametenga watu maalum ambao wamepewa na fursa ya kuketi na watu kama hao ili wawahubirie Injili. Lakini nyinyi mnaikaa na watu kama hao, hamtawahubiria kitu, hamtawashauria. Wewe na yeye hakuna utofauti hata huyo hata umoja.
Sio jambo jema sana. Ni kweli hatutakiwi kuonekana kwa namna ya kikahaba. Sisi tunakwenda mbinguni. Hatuko hapa kwa ajili ya kupoteza muda. Tuko hapa kwa ajili ya kuandaa maisha yetu ili twende kumwona Bwana. Na hivi vya ovyo ovyo vinavyokupotezea muda tuachane navyo. Mungu akubariki sana. Tusikie maneno ya busara, tusikie elimu itakayotusaidia kwenda mbinguni. Si hizi elimu za kutusaidia kufurahi furahi, hapana. Tusikilize elimu zinazotupa faida ya kumwona Mungu siku moja. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema.
Cha msingi, Mungu aturehemu sisi wote. Mungu aturehemu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuomba maombi.
Bwana thibitishe ujumbe wake juu ya makanisa yote, juu ya waumini wote, na uamsho wake huje kwa nguvu, hasikawize. Tunahamu naye sisi ambayo tunamuomba, tunahamu naye. Wewe ambaye unamuomba ndugu yangu, ninajua unahamu naye. Nataka akufunulie, nataka akujaze na Roho wake Mtakatifu. Asante Bwana Yesu Kristo kwa ujumbe wako umefika Bwana. Shetani amepigana usifike. Mara nyingi ilikuwa space inaisha kwenye kamera, lakini leo Mungu umebariki hata chombo pia, umebariki mdomo, umebariki Bwana hatua hii niliyochukua. Mungu endelea kubariki masikio ambayo umesikia, endelea kujaza nguvu, endelea kujaza uoga na upako ndani yao kwa wote wale ambao Bwana wamesikia. Ona huyu simjui, ule simjui, lakini Mungu neno lako hili linatambua moyo wa kila mtu. Basi Bwana, mimina neno hili ndani ya moyo wa kila mtu, na jina lako liendelee kusifiwa katika jina la Yesu Kristo, amina.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.